9 mwezi huu wa 10 mwaka 2024, siku ya Jumamosi. Wekundu wa Msimbazi Simba ndio watakao wenyeji wa mchezo dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo yatakuwa hadharani kushuhudia mbungi hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Mengi yanaendelea kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa, lakini kubwa zaidi sasa hivi tunafahamu ya kwamba kuna ile media day ambayo imeanzishwa na bodi ya ligi, ambapo timu mbalimbali zinapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kuanzia viongozi pamoja na wachezaji. Kulikuwa kuna kauli ambazo zinazungumzwa na wachezaji kuelekea Kariakoo derby. Leonel Ateba ni mmojawapo ambaye alizungumza kuhusiana na kuelekea derby na akasema kwa upande wake yeye hana hofu yoyote kuelekea derby kwa sababu hataki kujua ni aina gani ya walinzi ambao wako kunako kikosi cha Young Africans. Kikubwa anachokitazama ni kwenda kuhakikisha kwamba ile kazi yake anaenda kuifanya kwa usahihi. Hataki kujua ni aina gani ya walinzi wako pale, ni wana ubora kiasi gani. Yeye anachokihitaji na kukifahamu ni kuhitaji kushinda tu au kuifungia timu yake kama ambavyo majukumu yake yalivyo kawaida. Na mambo akazuka mengi kuhusiana na hiyo kauli ya Ali Shabani Kamwe. Pia tumemsikia ameweza kuzungumza akimjibu Leonel Ateba na kusema kwamba wanachoenda kuwafanya Simba ni wanaonekana wanawashwa, hivyo watawakuna na wataenda kuwafahamu wale wachezaji ambao wanadai kwamba hawawafahamu kwa upande wao. Hivyo mambo yamekuwa mengi zaidi na swali linaibuka kujiuliza, je, wachezaji hawa tunafahamu Leonel Ateba ndio itaenda kuwa derby yake ya kwanza akiwa Tanzania, akiwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, na kuna wachezaji wengi ambao ndio derby yao ya kwanza kunako ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo wanafahamu namna ambavyo derby ilivyo na umuhimu kwa timu zote hizi mbili za Simba na Yanga. Kuna namna ambavyo pia inazungumzwa kati ya derby, ushindi kati kunako derby unaweza kupa taswira halisi ya wewe kwenda kuchukua ubingwa kama utamtandika mtani wako na kuchukua alama 6. Kwa uhakika inaweza kuwa na nafasi yako nzuri ya kwenda kuchukua ubingwa, ndio kitu ambacho kinaaminiwa kwa kiasi kikubwa. Je, hawa wachezaji wageni waliokuja ndo derby yao mara ya kwanza na kauli zao wanatambua umuhimu hii wa derby hii katika vilabu hivi vikubwa viwili? Wanajua namna ambavyo derby hizi zina pressure kubwa kwa kiasi chake. Ntujuze nawe kwa upande wako namna ambavyo unalitazama na kauli hizi ambazo zimezungumzwa za wachezaji mbalimbali, ukiachana na hawa wachezaji wa Tanzania ambazo derby hizi kwa upande wao zimekuwa kawaida na wanazielewa kwa ukubwa zaidi. Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.